Mimi naona itakuwa ni salama kwao watoke waseme wankosea, salama yao. Lakini mimi nawajua watu wa bid'a, ni ngumu sana kusimama mbele za watu kusema kuwa mimi nilikosea, sasa narudi nyuma. Ngumu sana. Labda atoke aseme mimi ninapatia, sasa nataka kukosea, hiyo iwaweza. Si huyu huyu bwana, kuna siku alikuja akasema kuna watu waona sisi ambao tumekuja hapa kuhudhuria maulidi ni wabora kuliko wale ambao kuhudhuria, wako katika wale wanaompenda mtume kuliko sisi. Nakumbuka nafikiri clip kama hiyo ikaenezwa, basi mahizbi bwana wakadanganyika, yeye ikawa watu wakifanya kongamano wawalika, njoo basi, njooni tuwafundishe kuhusu watu wa bid'a. Jamaa hamtaki kukubali tuji, hamtaki kukubali. Yule bwana ameshambuliwa. Nafikiri mwakumbuka alitoa clip akasema mimi narudi nyuma. Haya maneno alizungumza ni kweli, kuwa kuna watu ambao hawapigi maulidi wampenda mtume salam kuliko nyinyi. Akageuka bwana akasema bwana, yale maneno ninakosea, sijui muelewa. Ndio nawaambia aweza kutoka from right to wrong, lakini from wrong to right ngumu sana. Sisemi haiwezekani, lakini nasema ni ngumu kwa sababu wamewakinaisha wale wasikilizaji wao kuwa wao hawakosei, wao mashallah allama. Leo sasa hivi mimi naweza kuwa mmezungumza maneno makali na hakika hapa siwaambii mchi, kuna watu siwataji hapa watanifuata na bwana, ile njoo njoo njoo. Ile maneno zungumza bwana, kuna mahali pale makali sana, hepunguza. Nitamwambia jazakallahu khair. Umeona hivyo? Basi sawa, sikatai ukiniambia kwa hapo nkosea, na kweli naona nkosa, خلاص washfi yani ana insan. Lakini hawa jamaa zetu hawaambiliki, bali kuna wengine yani wanavyowaogopa hawezi kuwafikia. Wako katika wanaojinasibisha na sunna wako hivyo, hawaambiliki. Na wale watu wao wanaokaa kwenye madarasa yao hawawezi kumfuata hata pembeni kumwambia bana, naona hapa unkosea. Ya akhi, hakuna maasum tu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kullu yukhadhu min qawlihi wa yuraddu. Kila mmoja kauli yake achukuliwe arudishwe, isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akisema sisi tusema sami'na wa ata'na. Lakini kama nilivyokutajia, hawa jamaa watatoa shubuhat, wang'ang'ane. Kwani nyinyi niwaulize, yule aliyesema babake ni mbora kuliko Saad, mshamsikia akirudi nyuma? Yani hivi kumaanisha mpaka leo katika kichwa chake kibovu yule aamini kuwa babake ni mbora kuliko Saad bin Muadh, mpaka leo hivi tunavyozungumza sasa hivi aamini hivyo, yani ankina hivyo kweli. Ndio Imam Tahawi akizungumza kuhusu anasema wa hubbuhum dinun wa imanun wa ihsan. Hubbu sahaba ni din. Haya maneno katika vitabu vya aqida ya Ahlus Sunnah wal Jamaa. Wa hubbuhum dinun wa imanun wa ihsan wa bughdhuhum kufrun wa nifaqun wa tughyan. Haya maneno ya salaf. Sasa iwe hii ni dini, kumpenda mtume sana ni dini, kisha uwe wewe katika hii dini umewashinda masahaba, wewe ujijiona kama kidogo uko offside, kidogo uko mahali sipo. Ikiwa kumpenda mtume salama ni dini, kisha mimi na wewe ambao ni madhaifu katika dini yetu eti tuwe tumpenda mtume sana kuliko masahaba, haiwezi kuwa. Subhanakallahumma wa bihamdika, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.